Ni ulimbukeni, hakuna kingine, ni ulimbukeni. Ni sawa ambaye na mtu hajawahi, labda nizungumze kwenye engo ipo, labda ndaeleweka vizuri. Unajua Yanga ni malimbukeni wa kila kitu, na sio kwenye mpira tu, malimbukeni kwa vitu vingi sana. Wanashangilia kwenda kwenye robo fainali na timu ambayo waliopangwa ni RIVERS, sio? Wakawa wanashangilia kana kwamba wameshabeba labda ubingwa, unaelewa? Lakini ukiangalia kinazalia kiukweli kwamba bado hawajabeba ubingwa na wala hawajacheza na RIVERS. Walicheza nayo RIVERS msimu uliopita, walitolewa nao kwa goli 1-1. Kwa hiyo kwenye mentality na akili zao wanafikiri RIVERS bado iko vile vile, unaelewa eh? Kwamba ile ile waliocheza nayo na yenyewe iko vile vile. Au akili za binadamu kwa haraka haraka siku zote anapenda kujiona yeye ni zaidi ya mwingine, kwamba Yanga anajiona zaidi ya RIVERS, kwamba RIVERS wa kawaida sana, sawa ni mdogo, kaanzishwa sio muda, ni timu ambayo haijaanzishwa muda mrefu, unaelewa, lakini ni timu ambaye imewekeza, ina wachezaji wazuri zaidi ya Yanga, unaelewa. Kwa hiyo dakika 90 ndo zitaongea, lakini wao wanashangilia na kujipa matumaini na kuimba nyimbo, si kufanya nini. Angalia mabingwa ambao ni machampion Simba Sports Club. CAF Champion League inatangazwa, kila mtu yuko sehemu yake. Kocha alikuwa na meneja wetu, afisa habari wetu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye position yake. Hatuwezi kukaa kujirunda sehemu moja na kusubiri. Ni kitu ambacho kwa Simba, unajua Simba sio malimbukeni, unaelewa? Na ndio maana hata upande wa kwao walivyomfunga Mazembe, goli walivyomfunga huku na nyumbani kwake na kukushanya alama kwenye kundi lao alama 13, kuna msukule mmoja akasema kwamba ndo timu ya kwanza Tanzania kukushanya hizo alama. Lakini kilichonifurahisha mimi, watu walimjibu kivitendo. Unaelewa? Watu wali download tu ile wakachukua wakaiweka pale. Kwa hiyo ikawa tayari ni jibu tosha kwake. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba wasishangilie, wana safari ndefu sana ya kufanya. Unaelewa, wana safari ndefu, wana kazi nzuri, yani kazi mbele kubwa sana kwenye mashindano haya ya pesa nyingi niseme. Mnavyoingia kwenye hatua kama hizi, kila mmoja anahitaji hiyo pesa, sio? Kwa hiyo mtu anavyohitaji pesa, mtu anatumia chochote kitu, yani anatumia uwezo wake wote kujua ni jinsi gani anavyoweza kukabiliana naye. Miaka 7, 8, 9 iliyopita nyuma, Tanzania tulikuwa tunauza sana hizi game. Unaelewa eh? Tanzania tulikuwa tunauza sana. Yani ikishafika stage fulani timu inakuja inakununua tu. Bwana wewe stage uko mbele huwezi kuendelea, una mapafu hayo, chukua hela hii, tulia, angalia mambo yako mengine. Unaelewa? Lakini baada ya kujua kwamba Simba alivyoingia mwekezaji wetu Mo akasema no, mimi nazihitaji hizi pesa kwa sababu huko yeye anazonipa na hizo unazoenda kupata huko mbele ni kubwa zaidi ya hizi. Kwa hiyo nazihitaji hizo pesa. Kwa hiyo kama alivyosema anazihitaji hizo pesa, basi akakaza, na ndo mantiki ambayo aliyokuwa anatokea. Unaelewa? Vitu ambavyo vilikuwa vinatokea na ni vitu ambavyo unavyoona kwamba Simba anafanya vizuri, anaingia makundi, anaingia robo, anaingia makundi, anaingia robo, utamu wa pesa ameshauona. Kwa hiyo sasa hivi Simba umdanganyi kitu. Kwa hiyo hata yeye Yanga haya mashindano alikofikia sasa hivi, na yeye labda ameamua kusema kwamba sasa hivi nahitaji nipambane, lakini kama anahitaji kupambana na wale wenzao nao wanahitaji kupambana. Kwa hiyo mnapopigana mwanaume mwenzako huwezi kumwambia mimi nitakupiga, sema tutapigana. Kwa hiyo dakika 90 ndo zitazungumza Yanga au RIVERS United.
Maneno mengi wanasema Yanga wanaiona nusu fainali. Ukisikiza wachambuzi, ukiwasikiliza baadhi ya washabiki na wapenzi wanasema Yanga kwa RIVERS kwamba Yanga atatusua. Wewe unaifahamu klabu ya Yanga, unaifahamu RIVERS, unafahamu kikosi cha Yanga kilivyo na unaifahamu RIVERS kilivyo. Mchezo unauona utakuwa vipi? Yanga anaweza kutoboa pale?
Kwenye maisha yangu ya kukua na kutizama mpira na kufuatilia wachambuzi wengi, miongoni mwa wachambuzi ambao nilikuwa na wakubali na mpaka sasa hivi bado namkubali ni Dr. Liki. Naelewa eh? Nilikuwa namkubali sana. Alikuwa na mentality za kimpira, anazungumzia mpira. Lakini sasa hivi hatuna wachambuzi, sasa hivi tuna watabiri. Unaelewa eh? Redio nyingi ukisikiliza sio wachambuzi, ni watabiri wa mpira. Unaelewa? Kwa sababu mtabiri ndio anayokuambia kwamba mimi naona kabisa kati ya huyu na huyu, huyu ana lose, huyu ana win. Unaelewa? Hizo ndo kazi za watabiri. Kwa hiyo wachambuzi wa redio nyingi za Tanzania ni watabiri. Unaelewa? Na sio wachambuzi wa mpira. Unaelewa? Mchambuzi wa mpira atakupa nadharia halisi. Unaelewa? Kwamba hii mechi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Unaelewa? Unaelewa? Hawezi akakwambia matokeo yatakuwa hivi. Atakwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki kutegemeana na kikosi. Sio eh? Kutegemeana nini? Na kikosi husika cha pande A na pande B. Sio? Lakini sasa hivi tuna watabiri wengi, mtu anakuambia mechi ya fulani anafungwa, fulani ana kikosi kizuri sana. Wamesahau kwamba mpira ni dakika 90. Unaelewa? PSG na ubora wake wote, lakini anatolewa UEFA. Sawa eh?
Kuna timu zina ubora. Manchester City katolewa nusu finali UEFA, unaelewa, na kikosi kizuri, unaelewa. Man United ana timu nzuri tu, lakini bado mpaka sasa hivi anaemea kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kusema kwamba Tanzania hatuna wachambuzi wa mpira, ila tuna watabiri wa mpira. Unaelewa? Mtu mmoja ambaye mimi kwenye sasa hivi najaribu kumfuatilia na naonaga huaga hapepesi, yeye namuitaga ni mtu wa cheche na yeye zilizonyoka kama Nyamisimba, ni Jemedari Saidi. Kwenye ukweli huwa anazungumza ukweli, hataki kupepesa. Unaelewa? Na ndio maana wale wachambuzi wa mchongo na wale watu wanaopenda kusifiwa sifiwa mara nyingi waga hawataki kuambatana naye, kwa sababu huyu brother yuko wazi sana, yuko nomo. Unaelewa? Anazungumzia vitu vya kimpira. Unaelewa? Na ndio maana watu wengi wanamdisi sana. Lakini kinyume na hapo ni mtu nayemkubali mimi ni Dr. Liki, na sasa hivi redio nyingi zinazochambua mpira, TV nyingi zinazochambua mpira sio wachambuzi wa mpira ila ni watabiri wa mpira.
Thamani ya kikosi cha WAYDAD Casablanca inatajwa kwamba ni zaidi ya bilioni 1, na ukilinganisha na thamani ya kikosi cha Simba unaionaje kwamba kweli Simba inaweza ikafua dafu pale?
WAYDAD Casablanca ni timu ambayo imejikita kwenye uwekezaji mkubwa, ina facility nyingi, ikiacha dakika 90 uwanjani, ukizungumzia wachezaji pengine timu, lakini ni timu ambayo imejiwekeza, wako vizuri. Waarabu siku zote timu zao ziko vizuri sana, timu nyingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kiufupi kwamba dakika 90 ndo zinazungumza. Unaelewa? Dakika 90 ndio zinazozungumza nani atatoka na kikosi, nani atachukua pointi 3. Kwa sababu wachezaji ni wale wale, hamna mtu mwenye miguu minne, wote wana miguu miwili, unaelewa, wote wana akili, wote wana kila kitu. Kwa hiyo jinsi gani unavyochanga karata zako vizuri na ni jinsi gani unavyoweza kupata matokeo yako mazuri ndani ya dakika 90. Kwa hiyo mimi niseme tu WAYDAD wana timu nzuri, wana kikosi bora. Yaani nizungumza kikosi bora kwa maana kwamba ni kikosi ghali, kikosi ambacho wachezaji wanalipwa vizuri pengine zaidi ya Simba, unaelewa eh? Sisi tunachoangalia sio ubora wao, sisi tunachoangalia ni dakika 90 ndani ya uwanjani. Unaelewa? Wana miguu miwili, wachezaji wetu wana miguu miwili, wana mikono miwili, na sisi tuna mikono miwili, tuna macho mawili, hivyo hivyo kama tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni natural. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwa uwezo wao wa uwekezaji, sisi uwezo wetu wa wachezaji kupambana na akili yetu na nguvu moja yetu ikifanya kazi, tuna uhakika WAYDAD Casablanca tutaweka historia ya kumtoa kwenye mashindano haya.
Mathalani kwa mara ya kwanza leo klabu ya Simba inafika nusu fainali ama inafika fainali, utakuwa na mshangao kiasi gani kwa kikosi chako, kwa uimara wa kikosi chako?
Kwa mimi kama Nyamisimba sitokuwa na mshangao mkubwa sana, kwa sababu ndo confidence ambayo tumejiwekea sasa hivi. Unajua sasa hivi sisi hata tukicheza ligi, tukishapata zile nafasi za kwenda kushiriki CAF Champion League, hatuzungumzii sana habari za kufika labda makundi au robo. Tunazungumzia sana nusu finali au finali kabisa. Unaelewa? Kwa sababu huko sasa hivi ndo kwenye kichwa chetu, akili yetu na mawazo, tukilala, tukiamka, tukitembea njiani, tukifanya chochote, tunaifikiria Simba iende ikacheze nusu finali au icheze finali. Kwa sababu hayo ndo malengo mama kwetu. Mwekezaji wetu anajua, wachezaji wanajua, viongozi wanajua, mashabiki tunajua, wanachama wanajua. Kwa hiyo ni kazi ya wachezaji ndani ya dakika 90 kutuaminisha kwamba sasa tunaenda kucheza nusu finali.